Kwa hiyo sheria tayari imeshatungwa, imeshapitishwa na imeanza kutumika. Sasa nyinyi watendaji wa kata, kupitia kwa mkurugenzi, maelekezo ambayo tunayatoa kwa kata zote, kwa shule zote, kuanzia tarehe 15 ile sheria tuanze kuitumia. Ile sheria inatoa wajibu wa mzazi ni nini katika swala zima la lishe. Kuna maswala mule ya lishe, kuna maswala mule ya kuchangia chakula kwa ajili ya wanafunzi walioko shuleni. Kwa hiyo kupitia kwenye vikao vyenu lazima wananchi wajue, wajengeni uwezo wenye viti kwenye vikao vyenu vya kamati za maendeleo ya kata, wenye viti waijue ile sheria vizuri wanapoenda kwenye mikutano ya wazazi, lakini mjengee uwezo diwani pia naye vile aijue vizuri wanapoenda kwenye mkutano. Wahamasisheni wananchi, lakini waelezeni juu ya uwepo wa hiyo sheria. Mpaka kufika tarehe 15 ya mwezi wa tatu, sitaki kusikia kuna shule yoyote haitoi chakula cha mchana. Shule zote ziwe zinatoa chakula cha mchana, lakini sheria yetu ianze kutumika mara moja. Na sheria hiyo msimamizi wake kule ni mtendaji wa kata, anashirikiana na mtendaji wa kijiji na wenye viti wa serikali za vijiji. Lakini lingine la nyongeza kwenye hilo swala la chakula ni swala la uhifadhi wa chakula. Tumeona hapa vigezo ambavyo vinatakiwa kwamba tunatakiwa kifaa chakula kisiwekwe chini, si ndio? Inatakiwa tujenge namna ambayo ya kuweza kuweka juu iko chakula, lakini tuhifadhi kwenye vifaa maalum. Vifaa maalum, kuna mifuko ile ya kuhifadhi, si ndio? Lakini kuna nini, sijui vihenge vingine. Kuna shule moja hapa msingi naona wana kihenge fulani hivi. Kwa hiyo sasa hivi afanyike maandalizi ya namna gani wanakwenda kuhifadhi, lakini ukusanyaji wa chakula, na tupambane mpaka kufikia mwezi wa 4, huu msimu wa mavuno unapochanganya, tuhakikishe tunakusanya chakula cha mwaka mzima. Yaani hoja hii, wakati huu wa mavuno tukusanye chakula cha mwaka mzima. Yaani mtoto mwaka mzima ana siku ngapi za kuhudhuria shule, anatakiwa kuchangiwa chakula kiasi gani? Tumalizane na hii ajenda msimu wa mavuno. Tukitoka hapa tuachane na mzazi mpaka tuje kukutana naye tena katika msimu wa mavuno wa mwaka ujao. Kwa zile shule ambazo zina bustani, zina mashamba kama ambavyo tulikuwa tumeelekeza na wametekeleza, tunawapongeza kwa hizo jitihada ambazo mlizozifanya.